Mambo ni aje, mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya watoto wa Diamond Platnumz na Zari ambaye ni TIFFA na NILLAN bana. Video hiyo imezungumzwa na watu wengi mbalimbali ikiwaonyesha watoto hao walivyopewa pesa na baba yao mzazi. Ni pesa pesa kweli kweli. Lakini Juma Lokole amekuja na kuiposti video hiyo na kuandika ujumbe ambao unasema kwamba watoto wa Zari na Diamond wakituonyesha vibunda vya pesa walivyopewa na baba yao Diamond. Watoto wa Zari na Diamond wakituonyesha vibunda vya pesa walizopewa na baba yao mzazi Diamond. Unaona bana, akamalizia kwa kusema kwamba pesa na kizungu vina urafiki mzuri sana, kisha akaweka emoji za kucheka. Pesa na kizungu zina urafiki mzuri sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini na sisi tukasema acha tukusogezee moja ya video hii hapo uitazame. Je, pesa na kizungu zina urafiki wa karibu sana? Tuende tukawasikiliza watoto wa Diamond walikuwa wanazungumza nini baada ya vibunda hivyo kupewa na mzazi wao, baba mzazi Diamond Platnumz Nasibu bana. Tucheki video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau walishare na sisi mawazo kwa kuzungumza nini. Tazama video hii hapa.
You, Baba. How are you, TIFFA? I'm fine. What are you doing at home? I'm just with all my money. Yeah, me too. My dad gave me some money. You wanna see? Let me show you on FaceTime. Look. So my money.
Me too.
Look, me too. Look. Yo, we're so rich, ne? Yeah. Actually, I'm
Baada ya kutazama video hii hapo ya watoto wa Diamond Platnumz ambaye ni TIFFA na NILLAN, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao na kuzungumza mawazo yao kama wewe unavyoweka komenti yako ukizungumza mawazo yako baada ya kutazama video hiyo na kusikiliza caption mbalimbali za watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, ni kuzaliwa tajiri, kuzaliwa tajiri ukisikia ndo huku sasa, kisha akaweka emoji za kucheka. Kuzaliwa tajiri ukisikia ndo huku sasa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba hawa watoto jamani, akaweka emoji za kucheka, kwa nini lakini, kisha akaweka emoji za kushika kichwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanangu mtaambulia viwanja tu. Wanangu mtaambulia viwanja tu, mkitaka kuuza uzeni mpate vibunda, ila pesa sahauni na muhonga mama yenu. Wanaye bana watambulia viwanja tu, ila pesa wasahau kabisa, labda wauze viwanja ili wapate pesa, lakini pesa namuonga mama yao bana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja jamani, we are soon rich. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wao baba yao anawapa hela, mimi baba yangu ananipa laana. Wao baba yao anawapa hela, mimi baba yangu ananipa laana. Lakini huyu hapa ya kupita hayo, ya kupita hayo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika kwamba wacha wa enjoy dadi yao, wacha wa enjoy dadi yao amezitafuta kwa tabu, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka, lakini akaanza kwa kuandika kwamba watu na wazazi wao wenye hela ndefu, akaweka emoji za makopakopa, watu na wazazi wao wenye hela ndefu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji yake na kusema kwamba sawa tukomesheni bana, sawa tukomesheni. Lakini mbona huyu hapa alikuja akaweka komenti na kusema kwamba mbona Nasibu hapewi, mbona Diamond Platnumz hapewi? Lakini huyu hapa akasema du, huyu hapa akaguna tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba hawatosikia harufu ya njaa, hawatosikia harufu ya njaa, akaweka emoji za kucheka mashallah. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba siku ukifa ndo mtajua jiji, siku akifa ndo mtajua jiji. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba vinaendana sana, wala hukosei kuongea, Vinaendana sana, pesa na Kiingereza vinaendana sana, Juma Lokole, wala hukosei kuongea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alo, saweni tu jamani, lakini mtoto mpaka Wanaongea Kisauzi, watoto mpaka wanaongea Kisauzi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema landi hiyo pesa nyingi sana. Hiyo ni landi pesa nyingi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ha, tabia umenishinda anko Lokole, umbea wa mbele kabisa. Ha, tabia umenishinda anko Lokole, umbea wa mbele kabisa. Akaweka emoji za kucheka kisha akamtagi J Juma Lokole bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watakufa wataziacha, kwanza pesa ni Freemason. Ah, watakufa wataziacha, kwanza pesa ni Freemason bana. Huyu alikuja akasema hivyo bana, watakufa bana wataziacha, pesa ni Freemason, si unajua zile bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani ni kweli tena, sisi ambao Kiswahili hatujui tunaungaunga na pesa nazo zinaungaunga hivyo hivyo. Ni kweli kabisa tena, sisi ambao hata Kiswahili hatujui tunaungaunga na pesa nazo zinaungaunga hivyo hivyo. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema we are rich, mtoto kazima. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba anagonja kuwaona watoto wa Mwamvua. Nangoja kuwaona watoto wa Mwamvua, akaweka emoji za kucheka, nao watafurahi. Yani watoto wa Harmonize anangoja kuwaona eti na wao watafurahi. Upande wa pili sasa kule. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama uko single, jamani sio wa kuangalia hiyo video ya madola. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nikajua ni dola kidogo siku ni shu, sorry. Alikuja akasema ya kwamba bana, huyu alikuja akasema kwamba nikajua ni dola kidogo nishuke, kumbe sio dola, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watu hela sijui wanapata wapi wala, akaweka emoji za kulia. E Mungu, mimi wala sitafuti za kupiga nazo picha, za kula tu. Watu sijui hela wanapata wapi wala, akaweka emoji za kulia. E Mungu, mimi wala sitafuti za kupiga nazo picha, za kula tu ni shida. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pesa za kizungu hizo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ujinga mtupu. Lakini huyu hapa alikuja alafu ni landi 200 tupu, akaweka emoji za fire. Hebu weka komenti yako hapo chini na wewe ili tuweze kuishia mawazo. Je, pesa na Kiingereza zina ukaribu sana, zinaendana sana? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.